Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina, mradi wa Vanga Blue Forest wa kuvuna na kuuza hewa ukaa wakomboa mazingira na wananchi.
Na mkoko mmoja una uwezo wa kunyonya hewa kaa sawa na miti ya nchi kavu 10. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo imetupa sisi uwezo wa kuweza kuanzisha huo mradi.
Na leo katika mashinani tutaelekea Nigeria kumsikia Victoria Ajiboye akieleza anavyonufaika na bahari ya Atlantic. Karibu. Ni Jumanne ya Juni 28 mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Leo kwenye mada kwa kina tunaelekea pwani ya Kenya kuangazia mradi wa uvunaji na uuzaji wa hewa ukaa wa Vanga Blue Forest. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa umesikitishwa na vifo vya Waafrika 23 na wengine zaidi ya 76 kujeruhiwa wakati wakijaribu kuvuka mpaka kati ya Morocco na Hispania ili kwenda barani Ulaya kupitia mpaka wa Melilla na Ceuta. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Ravina Shamdasani akiwa mjini Geneva, Uswizi, imesema tukio hilo lililotokea tarehe 24 mwezi Juni linapaswa kuchunguzwa kwa ufanisi na uhuru na nchi zote mbili, na wote waliohusika kusababisha vifo na majeruhi wachukuliwe hatua za kisheria na wawajibishwe kama inavyofaa. Shamdasani amewaambia waandishi wa habari kuwa hii ni idadi kubwa zaidi ya vifo vya wahamiaji kurekodiwa katika tukio moja baada ya miaka mingi, na kwamba ofisi ya haki za binadamu imepokea ripoti za wahamiaji hao kuchapwa fimbo, kupigwa mateke, kushambuliwa na mawe pamoja na kusukumwa na maafisa wa Moroko wakati wakijaribu kuinua waya wenye urefu wa takriban mita 6 mpaka 10 ambao unatenganisha Moroko na Melilla.
We have received reports of
Amesema katika harakati hizo za kuwazuia Waafrika hao kuvuka, askari wa mpakani wa Moroko 140 nao waliripotiwa kupata majeraha. Katika hatua nyingine, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeeleza raia zaidi ya 360,000 waliuawa kati ya tarehe 1 mpaka 31 mwezi Machi mwaka huu nchini Syria kutokana na vita inayoendelea nchini humo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya vifo kurekodiwa nchini Syria. Ripoti hiyo ya Baraza la Haki za Binadamu imeeleza kurekodi taarifa za vifo vya raia 143,350 kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo majina yao kamili na eneo la kifo. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Michelle Bachelet amesema idadi ya vifo nchini Syria katika kipindi cha miaka 10 ni takriban asilimia 1.5 ya idadi ya watu wa taifa hilo. Bachelet ameongeza kuwa takwimu hizo ni watu wenye familia ambazo kwa vifo vyao wameathirika pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo uchunguzi unaofanyika na taarifa zinazorekodiwa na Umoja wa Mataifa na wadau wengine zinasaidia kwa familia hizo kupata ukweli halisi wa vifo vya wapendwa wao. Na tukimalizia na taarifa kutoka nchini Ureno, katika mji wa Lisbon kunakofanyika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa bahari, ambapo wadau wa bahari wanasema mkutano huo ni muhimu kwa kuwa unasaidia watu kuiangalia bahari katika mitazamo tofauti. Rauch Mark ambaye anafundisha watu wenye ulemavu kupiga mbizi amesema
This is unique in that it gives people an opportunity, whatever your type of disability is, to become empowered to be a scuba diver.
mkutano huu ni fursa nzuri kwa watu mbalimbali kuja pamoja na kushirikiana. Mimi nafundisha watu wenye ulemavu kuogelea na hii inatoa fursa kwao kupiga mbizi baharini.
And then what happens is that you're bringing not only the able-bodied folks who are interested in fresh environment, but you're bringing the disabled community also involved, which is really different and unique.
Kwa hiyo mkutano huu sio tu kunawaleta pamoja watu wasio na ulemavu pekee, bali pia unawahusisha watu wenye ulemavu, kitu ambacho ni cha utofauti na upekee. Mkutano huo wa bahari unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa juma hili. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni mashinani, ambapo leo tutaelekea nchini Nigeria katika ufukwe wa bahari ya Atlantic. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, ambapo kama nilivyokujulisha hapo awali, leo wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu bahari ukiendelea mjini Lisbon, Ureno, kujadili suluhu za kukabiliana na changamoto za bahari eneo la Vanga, Kilifi, Kenya, wananchi wamepata moja ya suluhu kubwa ambayo ni kuvuna na kuuza hewa ukaa kutoka kwenye mikoko kupitia mradi wa Vanga Blue Forest VBF ambao kwa kiasi fulani unafadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP. Je, wanaendeleaje na mradi huo wa biashara muhimu kwa kuokoa mazingira ya bahari na kuinua kipato cha wananchi? Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya amefunga safari hadi Vanga kushuhudia mradi huo na kisha kutuandalia makala hii.
Eneo la Vanga linavutia na mandhari yake ya bahari ni tulivu. Mikoko ina uwezo wa kufyonza hewa kaa kwa mara 10 ikilinganishwa na miti ya bara. Mradi wa kuhifadhi misitu ya mikoko ya Vanga VBF ulianza rasmi miaka 2 iliyopita. Mwanaharusi Mwafrika ni mratibu wa mradi wa Vanga Blue Forest na anasimulia.
Tumefaulu kufyonza kiasi cha 5,000, zaidi ya 5,000 tani, zaidi ya 5,000 za kaboni. Kumekuwa na mapunguzo ya hewa ukaa katika hewa zetu, na pia hiyo imechangia katika ile kupunguza mabadiliko tabia nchi kwa ujumla. Pia tumeona idadi ile ama takwimu ile ambayo ilikuwa ikipatikana kwa upande wa mazao ya uvuvi imeongezeka kwa idadi kubwa.
Mradi wa Vanga Blue Forest wa kuhifadhi mikoko unazihusisha jamii kwa karibu na kuwaasa kutoikata. Mizizi ya mikoko ni mirefu na ina uwezo mkubwa wa kuzuia mchanga na kupunguza mmomonyoko ufukweni. Maeneo hayo pia ni mazalio ya samaki. Hamadi Juma Tunusi ni naibu mratibu wa mradi wa Vanga Blue Forest na anafafanua wanakozikita juhudi zao.
Kijiji cha Vanga, kabla hata Vanga Blue Forest ikuje, hiyo yenyewe tayari ilikuwa ina vikundi ambavyo vinajihusisha na upanzi wa koko na kuhifadhi mikoko. Kwa hiyo unakuta ikija kwa swala la kupanda kuweka miche, yani hiyo miche ni mingi kwa sababu vikundi tofauti tofauti ambavyo vinaweka miche kwa ajili ya wao wenyewe kupanda wakitaka kupanda mikoko, na pia kama kuna mashirika ambayo yatakuja kwa kutaka miche wauze. Kwa hiyo sisi kama Vanga Blue Forest tunakuta haiwi na msisitizo ule sana wa kupanda miche, kwa sababu tukitaka miche iko, so inakuwa vizuri sisi kama tunanunua miche kutoka kwa wale wanajamii kama njia moja yao kuwa promote.
Mradi huu unawashirikisha wanakijiji wa Vanga, Jimbo na Kiwegu. Kiasi ya wakazi 9,000 wa eneo hilo wanahusika moja kwa moja. Vijiji hivyo vitatu vinaunda shirika la Vajiki la kuhifadhi misitu ya kijamii ya mikoko na bara. Harith Mohamed ni mwenyekiti wa Vajiki na anaelezea uhusiano wa mikoko na misitu ya bara.
Mikoko inanyonya hewa kaa na mkoko mmoja una uwezo wa kunyonya hewa kaa sawa na miti ya nchi kavu 10. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo imetupa sisi uwezo wa kuweza kuanzisha huo mradi na ambao umetupatia tija. Na tumeshaanza kuuza na tija tunapata, na kile tunakipata tunakirudisha kwa jamii, kwa sababu lengo letu ni kwamba tuhifadhi msitu kwa matumizi endelevu na utuletee tija ama faida ambayo itaweza kuwafikia wengi.
Baadhi ya faida hizi ni shule ya sekondari ya Jumaboi ilipata maabara mpya iliyojengwa na hela za mauzo ya hewa kaa katika msimu wa mwanzo wa mradi. Kwa wakazi wa Jimbo, wavuvi walipata boti la kisasa, ukizingatia wengi wanatumia mbinu za kiasili. Kadhalika, shule ya chekechea ya Jimbo iliyokuwa majini sasa imesimama baada ya ukuta wa ufukweni kujengwa kuzuia maji ya bahari inapojaa. Masika Mohamed Ali ni kiongozi wa kijiji cha Jimbo na anaelezea manufaa wanayoyapata.
Katika hizo siku za nyuma ilikuwa mkoko twajengea na twapikia, lakini kulingana na hili shirika lilioingia, ikawa sisi kwamba twapigana marufuku kwamba mkoko usikatwe, mkoko kwamba una faida kwetu na sisi tu, kwani kwa ulimwengu mzima. Kama hii Jimbo, kipindi hicho cha nyuma ilikuwa nyumba nyingi sana zimejengwa kwa miti.
Kipindi hicho cha nyuma watu wengi sana ilikuwa wakipikana kuni sawa za mkoko, lakini sasa hii hayo mambo yote yameondoka. Sasa hii nyumba ni za matofali, na hizo nyumba zilizobakia na imani huko tunakokwenda pia watajenga za tofali. Ni mradi mzuri na ninachoomba Mwenyezi Mungu uzidi kuendelea ili tupate manufaa zaidi kuliko ni yale yazidi zaidi ya yale.
Elimu ya kuhifadhi mikoko imeleta tija, kwani wavuvi wanasimulia kuwa wameshaanza kuona mabadiliko. Aina za samaki waliokuwa wameanza kuadimika sasa wameanza kurejea. Kadhalika, idadi ya samaki pia inaripotiwa kuongezeka, japo hakuna takwimu rasmi.
Mradi wa Vanga Blue Forest umefanikiwa kwa sababu ya uhifadhi wa misitu ya mikoko na misitu ya nchi kavu. Wanakijiji walijitahidi sana kutokata mikoko kwa sababu mikoko ndiyo inayohifadhi mazingira kwa kufyonza hewa kaa ambayo inasababisha ongezeko la joto duniani. Thelma Mwadzaya, UN News, Vanga.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani ambapo mama huyu wa nchini Nigeria anaeleza namna ustawi wa maisha yake usingekuwa bora kama ulivyo kama si nchi yake kupakana na bahari ya Atlantic.
Orúkọ mi ni Victoria Ajíbóyè. Òkun yìí dẹ̀
Jina langu ni Victoria Ajiboye. Bahari ina maana kubwa sana kwangu kwa kuwa ni chanzo cha ustawi wa maisha yangu. Nimeweza kulisha familia yangu, kulipa kodi ya nyumba na ada ya shule ya watoto wangu kutokana na bahari hii. Kwa muda bahari imechafuliwa. Kwa hivyo matamanio yangu ni kuona bahari ikiwa safi muda wote na iondokane na uchafuzi wa aina yoyote.
kò sẹ́ni kankan fún mi àfi òkun yìí o.
Asante sana Victoria Ajiboye kwa wito huo wa kuitunza bahari. Basi nami kufikia hapo sina budi kufunga pazia la habari za Umoja wa Mataifa hii leo hadi Alhamis. Lakini kumbuka tunaendelea kuchapisha video kila siku kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika Twitter HabarizaUN na pia wavuti wetu wa news.un.org/sw. Tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu, tufuate pia kwenye Twitter ili usikose habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.